Nataka akutumie,
But there are forces fighting you to pull you back.
lakini kuna nguvu inakupiga kutoka nyuma.
From today, refuse the voices that want to pull you back.
Kuanzia leo, kataa kila masauti inataka kukurudisha nyuma,
May you be established.
ukamilishwe.
You come, I pray for you. Lord, I want to thank you for this young woman.
Mungu, nataka kukushukuru kwa ajili ya binti huu.
You knew her before she was born.
Ulimjua kabla kuzaliwa kwake.
I saw two hands coming towards her head.
Nimeona mikono miwili ikikuja juu ya kichwa chake.
Lord, I release the grace of greatness.
Mungu, ninawachilia neema ya ukuu,
I release the grace of greatness.
nawachilia neema ya kukuu.
From today, there is no force that will pull you back.
Kuanzia leo hakuna nguvu itakao kurudisha nyuma, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. I speak against every evil voice.
Naongea kinyume na kila sauti zote za kigeni katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I speak against every satanic curse.
Naongea kinyume na kila laana zote kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I release fire into every bondage.
Nawachilia moto juu ya kila mateka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, Holy Ghost fire!
Roho Mtakatifu moto
Holy Ghost fire! In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. With the prophetic anointing, may you come and lay hands on her. Raise up your hands, raise up your hands. Sha-la-la-la-la-la-la.
Rekadosa zakata
Ma-la-la-la-la-la-la.
zedia pakadosa
Shelelelelelele.
redia gadosa kata rabagaba redia gadosa zakata yopalia bagadosa.
Ma-la-la-la-la. Shie. Demons tremble at your praises. What a mighty God we serve. Glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Everything we think about you is great. Demons tremble at your presence. Demons tremble at your presence. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Everything, everything, everything about you is great. Now raise up your hands. I want to declare something.
Na inua mikono yako juu, anataka kutangaza jambo.
Everything I declare, you say, yes, I receive it. In Jesus' mighty name.
Chochote atatangaza useme ndio nayapokea kwa jina la Yesu.
I declare freedom in your life.
Anatangaza uhuru kwa maisha yako.
I declare favor to you and your children.
Natangaza kibali juu yako na watoto wako.
You shall do it the Kenyan way, please. I declare peace and freedom.
Anaachilia amani na uhuru.
You receive it in Jesus' name.
Unaipokea kwa jina la Yesu.
I declare favor.
Anatangaza kibali.
I declare a financial breakthrough.
Anatangaza fedha.
I declare wisdom, knowledge, and understanding.
Anawachilia ujasiri.
Because knowledge, wisdom, and understanding will establish what you do.
Kwa maana itathibitisha kila ambacho unafanya.
I declare it upon you and all your children.
Anatangaza iko juu yako pamoja na uzao wako.
You shall be the head and not the tail.
Utakuwa kichwa bali si mkia.
You shall start things and they will be permanent.
Utaanza mambo nayo zitathibitika.
In the name of Jesus, you will receive miracles.
Kwa jina la Yesu utapokea miujiza.
You will receive miracle money.
Utapokea miujiza ya kifedha.
I declare it unto you in Jesus' mighty name.
Ninaitangaza juu yako kwa jina la Yesu.
Everywhere you step your leg,
Popote utakapokanyagisha miguu yako, Mungu atakupatia hiyo sehemu.
the Lord will give you that place. Wherever your legs step,
Mahali popote miguu yako itakanyaga, utaona kibali cha Mungu.
you will see the favor of the Lord. Every mother here, your children will not beg for bread.
Kila mama mahali hapa, watoto wako wataomba mkate.
Every mom here, your children will not suffer.
Kila mama hapa, watoto wako watateseka.
Every father here, your children will live to see the goodness of the Lord.
Kila baba mahali hapa, watoto wako wataishi kuona wema wa Mungu.
Raise up your hands and say, I receive it.
Inua mikono yako na useme napokea kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name, you will not die until your old age.
Hautakufa Kila baraka ya kiroho
according to life and godliness
kulingana na maisha ya na Mungu itafuatana na maisha yako kwa jina la Yesu,
will follow your life in Jesus' mighty name. The visible power of God
kwa nguvu za Mungu,
in form of the glory of God
kwa ishara ya utukufu wa Mungu,
will be visible on you.
yaani itakalia juu yako.
Your looks are changing.
Maisha yenu yanabadilika,
The way you do things are changing.
vile unafanya mambo yatabadilika.
You do not understand it.
Haujaelewa hiyo.
Hallelujah.
Haleluya!
There is power you are receiving from today.
Kuna nguvu unapokea kuanzia leo,
Everything you do will experience power.
yaani chochote utakaofanya itahisi hiyo nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
You will see customers coming to you.
Utaona wateja wanakuja kwako.
If you have a business, tomorrow is Monday.
Kama uko na biashara, kesho ni Jumatatu,
You will experience a flow.
yaani utashuhudia utembeleo ama upenyo,
They will pass other businesses to come to yours.
yaani watapita wengine watakuja kwako.
I speak it as a man of God.
Anaitangaza kama mtumishi wa Mungu.
If you receive it, if you believe it, say, I receive it.
Kama unaamini sema ninaipokea.
Hallelujah.
Haleluya.
It is John chapter 40, chapter 11, verses 40. Let's read that and finish.
Ni kitabu cha Yohana mlango wa 11 kuanzia mstari wa 40.
Read for us in English. John
Tusome hiyo tukimalizia.
chapter 11, verses 40.
John chapter number 11 from verse number 40.
The Bible says, Jesus said unto her, did I not say to you
Na Biblia inasema, na Yesu akasema naye, je, sikukuambia
that if you would believe, you would see the glory of God?
kama utaamini utaona utukufu wa Mungu?
Read for us that one.
Tusome hiyo kwa lugha ya Kimombo, Kiswahili.
John chapter 11, verses 40.
Yohana mlango wa 11 mstari wa 40.
Yesu akawaambia,
Na Yesu akawaambia,
mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Hallelujah.
haleluya,
The prophet has prophesied upon you
nabii ameweza kuachilia unabii juu yako kwa wakati, kama kwa muda mrefu, nami yeye amekuja kukuambia kama utaamini
several times. I have come to tell you, if you believe, you are going to see the glory of God.
unaenda kuona utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Your business will not remain the same.
Biashara yako haitabakia kuwa tena.
I do not have any job, me.
Hana kazi yoyote yeye.
I don't have any job.
Hana kazi yoyote yeye.
The job I have is to serve my father.
Yaani kazi ile ako nayo ni kutumikia baba yake.
But I have constructed 2 houses.
Lakini amemiliki nyumba mbili.
I am blessed.
Amebarikiwa.
I am blessed.
Amebarikiwa.
People from nowhere come and bless me.
Yaani watu kutoka sehemu tofauti wanakuja na kumbariki.
The first house, there is a woman from the USA who gave me money.
Nyumba yake ya kwanza, kuna mwanamke kutoka US alikuwa amempatia pesa.
I didn't put a single coin.
Hakuweza kutoa hata shilingi hela moja.
Your struggling is coming to an end.
Yaani kuhangaika kwako inakuja kufika mwisho.
Because of the favor of God,
Kwa sababu ya kibali cha Mungu,
the Lord will bring people into your life.
Mungu ataleta watu katika maisha yako.
That is the prepared level.
Yaani hiyo ni maandalizi ya kiwango kingine.
You don't work so much to reach into your prepared level.
Hautafanya kazi kwa ngumu ili ukaweze kufika katika sehemu yako ya maandalizi,
But favor locates you in your blessing.
lakini kibali itakuweka katika hiyo kiwango.
Have you understood it?
Je, umeweza kuielewa?
We don't work so much to go into our prepared level.
Yaani hatufanyi kazi kwa bidii ili tukaweze kuingia katika kiwango chetu cha kuinuliwa, lakini ni kibali inatuingiza.
Favor locates us. When you go back, read the book of Esther,
Ukienda nyumbani unaweza ukasoma kitabu cha Esther,
chapter 3, chapter 4, chapter 5.
mlango wake ni wa 3, mlango wa 4, mlango wa 5.
Favor located her.
Wa kibali ilitua juu yake,
As if it lifted her from grass.
yaani ilimuinua kutoka kwenye nyasi.
Hallelujah.
Haleluya.
It lifted her from the grass, from dust,
Yaani ilimuinua kutoka mavumbini
and put her in a palace.
ikamuweka kwenye ikulu.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you, you'll be on televisions
Wengine wenu mtakuwa kwenye runinga
when you are given an interview.
wakati pale unahojiwa,
They will ask you to explain how.
watakuuliza uelezee jinsi,
Prophet, they will ask you to explain how.
watakuuliza uelezee vile ilitendeka.
In a few years you are on television. They will ask you.
Yaani kwa miaka mchache uko kwenye TV ama kwenye runinga, lakini utawajibu, utawaambia ni neema ya Mungu.
And you will tell them it is the grace of God. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. May you receive it.
Upokee.
Every one of you who is here.
Kila mmoja wenu ambao ako mahali hapa
I had a man, he was a Muslim, he came to my church.
alipata mtu ambao alikuwa Muislamu akaja kanisa yake,
He had written several applications to companies, even Jam Sugar, you know Jam Sugar near your church.
yaani aliweza kutuma ama kuandika barua mengi kwa makampuni,
He had written several applications like 30,
yaani aliweza kuandika barua karibu 30,
but none of the companies had called him to work.
lakini hakuna kampuni yoyote aliweza kumuita na kumwajiri.
He came on a normal Sunday.
Yaani alikuja tu Jumapili moja
Hallelujah. I prayed for him with the authority from God.
akamwombea kupitia kwa mamlaka kutoka kwa Mungu,
I told him, now write the application from here.
akamwambia sasa hivi andika makaratasi kuanzia saa hii,
Get a pen and write it from here.
chukua kalamu na ukaandike kuanzia hapo.
Now go to any of the organizations of your choice. Take it.
Yaani enda kwa kampuni yoyote kile ambayo inakupendeza.
I want to assure you,
Nataka nikuhakikishie,
on Monday, that same day he took the application.
siku ya Jumatatu
He called me, they had given him a job.
akampigia akamwambia wamempatia kazi.
Hallelujah.
Haleluya!
The authority we have as men of God,
Ile mamlaka tuko nao kama watumishi wa Mungu,
the authority we have as prophets,
yaani ile mamlaka tuko nao kama manabii inabadilisha mambo.
changes things. Hallelujah.
Haleluya!
Now, to anyone who is not employed here,
Yaani kwa yoyote ambaye hajaweza kuajiriwa mahali hapa, inua mikono yako juu kama hauna kazi.
raise up your hand. If you do not have a job, specifically to them that have written applications,
Kwa wale watu ambao wamejaribu kutuma ujumbe ama barua,
if you have written an application for a job, come here.
kama umeweza kutuma ujumbe kwa ofisi fulani ama kampuni fulani, kuja mbele
Please come, please.
tafadhali, njoo.
Hallelujah.
Haleluya!
This I say with authority from God.
Hii anatangaza kutoka na mamlaka.
Extend here, please. Extend.
Songea karibu.
You have written applications
Umeweza kuandika barua ama ujumbe,
to many, many organizations and companies.
yaani kwa makampuni mengi ama kwa maofisi mengi.
Some of you are not even going to work in those companies. You are going to get your own capital.
Wengine wenu hamtaenda kuajiriwa, mtaweza kupata pesa ya kuanza.
Raise up your hands, I pray for you.
Inua mikono yako waombee.
Lord, I bless you. I had already declared unto you. For you, you are not going to work for anyone.
Wewe hautaenda kufanyia mtu yote kazi.
That is your last job you are working on.
Hiyo ndiyo kazi yako ya mwisho unafanyia mtu.
The Lord is giving you ownership. You go back. Clap for Jesus.
Mungu anakupatia kazi yako, anakusimamisha.
The Lord is giving him ownership.
Mungu anakupatia kazi yako.
Praise the Lord.
Amen.
I release favor in Jesus' mighty name.
Na uachilia kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Every negative word spoken about you,
Kila maneno yale neno kinyume yako
I render it captive
anaiweka mateka kwa jina la Yesu Kristo.
in Jesus' mighty name. You will be called for an appointment
Utaitwa kwa ajili ya kazi kwa jina la Yesu Kristo.
in Jesus' mighty name. You'll come back and testify here.
Utakuja na utatoa ushuhuda hapa.
They will call you in a few days
Watakuita siku chache kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. I release favor onto your application.
Na wachilia kibali juu ya makaratasi yako.
They will call you for a job, and it will be the last job you will do.
Watakuita kazi na itakuwa ni kazi ya mwisho utakaofanya.
Because after that job,
Kwa baada ya hiyo kazi
the Lord will take you into ownership.
Mungu atakuchukua, utajiajiri kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I declare favor unto you.
Natangaza kibali juu yako.
Every curse that has been following you,
Kila laana imekuwa ikikufuata kwa jina la Yesu Kristo.
in Jesus' mighty name. I read I render it void and negative.
Anaivunja na anaziharibu kwa jina la Yesu Kristo,
In Jesus' mighty name. Mu linnya erya Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo.
I render it captive.
Anaiweka mateka,
I render it powerless.
anainyang'anya nguvu kila uchawi na kila maneno iliyonenwa kinyume ambayo yamekuwa yakikufuata kuanzia leo, hakuna silaha itakayotengenezwa juu yako itafanikiwa.
Every witchcraft, every negative word that has been following you. From today, no weapon formed against you will prosper. You will see the favor of God
Utaona kibali cha Mungu katika nchi ya walio hai.
in this land of the living. They will call you shortly.
Watakuita kwa muda mfupi, watakuita kwa muda mfupi kwa ajili ya kazi nzuri.
They will call you shortly for a good job. And if there is any company you've not applied to,
Na kama kuna kampuni hujaweza kutuma barua zako ama karatasi zako
and it is in your favor,
ambayo iko juu ya kibali chako,
the favor of the Lord be shining upon you.
kibali cha Mungu itang'aa juu yako.
Go back and take the application tomorrow.
Enda na ukaweze kupeleka hizo barua kesho.
The Lord has done it.
Mungu amekisha kuyafanya.
Lord, I want to thank you for this young woman.
Mungu, nataka kushukuru kwa ajili ya binti huyu mdogo.
May your favor shine upon her.
Wacha neema yako ikang'aa juu yake.
I have seen you locating men and women,
Nimekuona ukiweka wake kwa wanaume,
connecting them to destinies,
ukiwaunganisha na watu walio na hatima zao,
connecting them to good jobs.
ukiwaunganisha na kazi nzuri, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kazi nzuri kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I declare a good job. In Jesus' mighty name. May the grace of the Lord and the favor of the Lord shine upon you.
Neema ya Mungu na kibali cha Mungu na ing'ae juu yako,
May you see the goodness of the Lord
ukaone wema wa Mungu katika nchi ya walio hai.
in this land of the living. You shall be favored.
Utakuwa na kibali, itakuwa juu yako.
You will sit with kings.
Utakaa pamoja na wakuu, unaenda kukaa pamoja na wafalme.
You are going to sit with kings. You are going to sit with big men and women in this country.
Utaketi kati ya wanaume na wanawake wakubwa katika nchi hii, kwa sababu,
Because the Lord has spoken it.
kwa maana Mungu amekisha kuyanena.
God bless you.
Mungu akubariki.
Lord, I want to thank you. What is your name?
Mungu, nataka nikushukuru.
Faith. Raise up your hands, the two hands. Lord, I want to thank you for Faith.
Mungu, nataka kushukuru kwa ajili ya Faith.
Do you have any disease in your life? What is it? Lord, I want to thank you for Faith.
Mungu, nataka kushukuru kwa ajili ya Faith.
She has a lot.
Akona mengi,
She has a lot of goals.
akona dhahabu mengi.
You've showed me that there is something developing in her.
Ulinionyesha ya kwamba kuna kitu inakuwa ndani yake
But I know you are the great physician.
ambao ninajua wewe ndio muumbaji mkuu.
Lord, I want you to take care of it.
Mungu, nataka ukashughulikie
I ask you to take care of it.
na kuuliza ukaweze kuyashughulikia.
It is developing slowly, slowly.
Inakuwa pole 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 pole,
But thank you, Lord, for today
lakini nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo
that you have revealed it unto me.
ambao umeweza kuionyesha kwangu.
Lord, enter into her kidneys
Mungu, yani ingia ndani yake na ukamponye.
and heal. Enter in every system of her blood,
Ingia katika kila sehemu na kila mfupa ya damu yake, kila sehemu, kila kiungo katika mwili wake.
every system of her body. May you enter into her
Mungu, ingia ndani yake na ukamregeshe,
and restore her. And may your favor shine upon her.
na uachilie kibali ing'ae juu yake kuanzia leo,
From today, may you locate her to her destiny.
ukamuweke katika tima yake.
You located Esther into her destiny.
Ulimuweka Esther katika tima yake,
May you locate her
naye ukamuweke kwa jina la Yesu.
in Jesus' mighty name. I speak life into your system,
Natangaza uhai katika viungo vya mwili wako
into your kidneys, into your liver, in Jesus' mighty name.
kwa jina la Yesu.
Have you written an application? Raise up your hands. Lord, I want to thank you for this wonderful man.
Nataka nikushukuru kwa ajili ya huyu mtu.
I pray for your favor to shine upon him.
Naomba kibali chako ing'ae juu yake.
He has been faithful in serving you.
Amekuwa mwaminifu katika kukutumikia.
He has been so obedient to your word.
Amekuwa mtiifu katika neno lako.
He has been so faithful into this ministry.
Amekuwa mwaminifu hata katika huduma hii.
Lord, I pray.
Mungu ninaomba.
Lord, I pray.
Mungu ninaomba.
In a few days, O King of Glory,
Yaani kwa siku chache zinakuja,
may you locate him into a good job.
ukamweke katika kazi nzuri.
Connect him to big men.
Muunganishe na watu wakubwa.
Connect him to big men.
Ukamuunganishe na watu wakuu.
Connect him to billionaires.
Ukamuunganishe na matajiri.
Connect him to managers.
Ukamuunganishe na watu ambao ni wa
Oh, Jehovah Nissi, Jehovah Shalom.
Wewe Jehova Nisi, Jehova Shalom.
I establish it
Ninamkamilisha
because he has had dreams
kwa maana ana ndoto
of being great. He has had dreams of being
ya kufanyika kuwa mtu mkubwa.
a big man.
Ako na ndoto ya kufanyika mtu mkubwa.
May you, O Lord, establish them and fulfill them.
Mungu ukaweze kukamilisha ndoto zake kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Raise up your hands and clap for Jesus.
Inua mikono yako na upigie Bwana makofi.
This is a big ministry.
Hii ni huduma kubwa,
It is going to explode.
inaenda kulipuka.
Hallelujah. And you are going to partake of a blessing.
Haleluya. Na utakuwa miliki kwa hiyo sehemu.
Praise the Lord.
Haleluya.
You are supporting prophet
Umekuwa ukimsaidia nabii
to make this come true.
kufanyika ndoto hii kuwa ni kweli.
Please, please
Tafadhali, tafadhali
uphold him.
endelea kumuinua, endelea kumsaidia,
Support him. Because he carries a greater vision.
kwa maana amebeba maono makubwa.
He carries a very big vision.
Amebeba maono makubwa.
None of the big men here in Kenya will understand him.
Hakuna watu wakubwa katika taifa la Kenya ambao watakaomuelewa.
Even the legendary pastors you know here will not understand him.
Hata wachungaji ambao wako mahali sehemu hii hawataweza kumuelewa, kwa maana kuna kitu kikubwa ndani yake
Because he has something big. The Lord has entrusted him.
ambao Mungu ameweza kumwaminia.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray for you to be patient
Na kuombea ukuwe na subira
in this place.
katika sehemu hii, kwa maana hivi karibu
Because very soon, some of you will say, I was with him when he was starting.
wengine wenu mtasema nilikuwa pamoja naye wakati alikuwa akianza.
When you now see him on TVs.
Wakati utakapokuwa unamuona kwenye runinga.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you will see him being carried with escorts, being driven with escorts.
Yaani wengine wetu mtaona akiwa anabebwa na vikosi.
Hallelujah.
Haleluya.
But when you stay with him, help him, support him,
Lakini ukikaa na yeye kumsaidia na kusimama na yeye,
you will follow the same glory.
utafuata ile utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have already given.
Tayari tumetoa, lakini nataka wewe,
But I want to release a blessing upon your finances.
nataka niwachilie baraka juu ya ufanisi wako.
We are going to give towards this ministry. And I am going to be the first. I don't have much Kenyan money I have on my phone. But if you have anything towards this ministry, come. I want to bless you. I am the first.
Kama uko na kitu inahusu huduma hii, tafadhali kuja, anataka kubariki,
Come for me a blessing.
anataka kuwa baraka. Na anasema kama uko na chochote na ungependa kuwa baraka,
And as you prepare something, don't go out, please.
unapoandaa kitu usiende nje, mtu asitoke nje.
Prepare something, you put it in. He's going to bless me, then I'm going to bless everyone who comes. You stand there.
Simama hapo.
Father, in the mighty name of Jesus, you are a mighty God Ebenezer. I bless your servant. Bless your son. Bless your vessel. He will never lack money. Money will never lack for him. In his name we decree a miracle.
Yes.
Everlasting to everlasting.
Yes, Lord.
Do it, everlasting Father. Let the financial breakthrough locate him
Yes.
in this nation of Uganda, East Africa community, Africa. Lord, entrust him with some countries because I'm seeing him also going to the airport, everlasting Father.
Yes, Lord.
Help him to use Hey!
Yes, yes. Yes, Lord. Rabasha Talaha.
I speak divine blessings upon his life. You're a mighty God in the name of Jesus.
Let me pray for you.
Ni kuona watu wakipanga laini wakikuja.
May the Lord bless you and keep you in Jesus' name.
Mungu akubariki na kulinde.
Financially, you'll get millions, billions of money in Jesus' name.
Ubarikiwe, upokee utajiri.
Come one by one. I want to bless you.
Kuja tu na chochote uko nacho kwa mkono wako, shika chochote tu, kuja akutamkie baraka kwa jina la Yesu, maana tunamalizia.
May the Lord bless you financially in Jesus' mighty name. May the Lord bless you. You are on phone?
Kuja tu na chochote uko nacho, aweze kutamka baraka juu yako.
Set it on pastor. Everyone on phone, come here. Don't worry. Come.
Hata kama iko kwa simu, kuja, usijali, kuja.
Come. And everyone coming here, you're going to see your financial status change.
Kila yoyote anayekuja hapa ataona mabadiliko katika hali ya kifedha.
God bless you.
Mungu akubariki.
Get the money in your hands. The Lord is going to bless you financially. In Jesus' name.
Mungu anaenda kukubariki kifedha.
Amen. If it is on M-Pesa, come, you go to pastor. God bless you.
Kama iko kwa simu, kuja tu uweke upeane kwa pasta na Mungu akubariki.
God bless you. And bless you financially.
Mungu akubariki kifedha, hautakosa.
You will never lack. From today, you will never lack.
Kuanzia leo hautakosa.
You will never lack from today.
Hautakosa kuanzia leo.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
If you want a financial blessing, come.
Kama unahitaji baraka kifedha, njoo.
I have driven cars. I have done many things.
Ameweza kuendesha magari, Mungu amemsaidia.
I want to release the same blessing. God bless you.
Anataka kuachilia ile baraka juu ya kila mmoja.
And may the Lord bless you financially
Mungu akubariki kifedha
with a tangible blessing.
na baraka ya inagusika, hautakosa kwa jina la Yesu.
Your children will never lack. In Jesus' mighty name. Please come, please come.
Njoo, njoo tafadhali, njoo.
Don't miss this grace of financial blessing.
Usiwache neema hii kupite.
Lord, I bless you for this worshiper.
Mungu nakushukuru kwa ajili ya huyu maabudu.
May the Lord bless you financially.
Mungu akubariki kifedha,
May his face shine upon you. In Jesus' name.
kibali ing'ae juu yako kwa jina la Yesu.
May the Lord bless you financially.
Mungu akubariki kifedha,
May you see a blessing you will never lack from today.
hautakosa kuanzia leo kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I pray for you and the child you are carrying in your womb.
Na kuombea na mtoto unayebeba kwa tumbo lako,
You'll see the blessing of the Lord
utaona baraka za Mungu kwa jina la Yesu.
in Jesus' mighty name. May the Lord bless you and keep you.
Mungu akubariki na akuweke.
May the Lord establish you into your destiny.
Mungu akukamilishe kwa hatima yako.
May the Lord fulfill each and every goal you have.
Mungu akatimize kila ndoto na lengo ulio nayo.
You are a powerful woman of God.
Wewe ni mtu mkubwa na Mungu anaenda kuyakamilisha katika jina la Yesu.
May the Lord establish it in Jesus' name. May the Lord bless you and keep you.
Mungu akubariki na kulinde,
Fight each and every battle in Jesus' name.
akupiganie kila aina ya vita kwa jina la Yesu.
May the Lord bless you, young man.
Mungu akubariki kijana, wewe ni mtu mkubwa, unaenda kufanya mambo makubwa.
You are a great man. You are going to do great things, big things. May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
May the Lord bless you and keep you.
Mungu akubariki na kuweke.
You're a wonderful woman of God. The Lord is going to use you mightily.
Wewe ni mtu wa maana, mtu wa Mungu. Mungu akuinue zaidi,
And financially, you will not go to lack.
na kifedha hautapungukiwa, hutakosa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Lord, I want to bless you for this young woman.
Mungu, nataka nikushukuru kwa ajili ya binti huyu.
The Lord is going to restore what you lost.
Mungu anaenda kuregesha kile ulipoteza
Double, double.
maradufu maradufu.
I speak it as a man of God.
Nimeitamka kama mtumishi wa Mungu, unaenda kupata ndoa ya furaha
You are going to have a happy marriage. And financially, the Lord is going to bless your hands.
na kifedha Mungu anaenda kubariki mkono wako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Lord, I bless you for Mama.
Mungu nakubariki kwa ajili ya mama.
The Lord is going to keep you,
Mungu anaenda kukulinda na anaenda kukupigania.
fight for you. Your children and grandchildren will never suffer.
Hiyo watoto wako na watoto wa watoto wako watahangaika.
You are going to live to see the goodness of the Lord.
Unaenda kuishi kuona wema wa Mungu.
God bless you.
Mungu akubariki.
Please don't miss, don't miss.
Tafadhali usikose, usikose. Kama unakuja, kuja wakati umeenda.
Lord, I pray for this man.
Mungu, naombea mtu huyu,
He has been supportive to this ministry.
amekuwa msaada katika huduma hii.
You see his good heart.
Umeona moyo wake ulio mzuri,
You see his zeal and willingness to serve you.
umeona matamanio lako matumaini yake kukutumikia.
May you bless him more and more and more.
Mungu akambariki zaidi na zaidi.
May you fight for him more and more and more.
Mungu kampiganie zaidi na Zaidi.
I see enemies alongside his life.
Ninaona maadui kando yake, lakini ukampiganie, mpiganie kwa kazi yake, kwa nyumba yake,
But may you fight for him. Fight for him at his workplace, at his home, at his home, fight for him.
kwa nyumba yake mpiganie kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. God bless you.
Mungu akubariki na kuombea.
I pray for you. You are going to see God.
Unaenda kuona Mungu.
The Lord is going to locate you into a good career,
Mungu anaenda kukuweka katika kiwango cha dhahabu.
a good opportunity, job opportunity.
Mungu anaenda kukupatia kazi nzuri.
Suffering will not be part of you.
Yaani kuteseka itakuwa sehemu yako, kukosa itakuwa sehemu yako, kwa jina la Yesu.
Lack will not be part of you. In Jesus' mighty name. Lord, I want to bless you for this woman.
Mungu, nataka nikushukuru kwa ajili ya mama huyu, amekuwa mwaminifu katika huduma hii.
She has been faithful into this ministry. Lord, I pray for a blessing,
Mungu, naomba baraka zako,
a financial blessing.
baraka ya kifedha,
The desert is ending now.
ya kwamba ukame unaisha sasa.
Every desert is ending now.
Kila ukame unaisha sasa.
Every desert is ending now.
Kila ukame unaisha sasa.
The dry season is ending now.
Yaani kukaukiwa inaisha kwa sasa.
The Lord is establishing you into plenty,
Mungu anakukamilisha katika wingi, katika wingi.
into abundance. You are not going to cry anymore.
Hautaenda kulia tena.
Your hands are going to hold dollars, pounds.
Mikono yako inaenda kushika dola.
Nations will come to you.
Mataifa itakuja kwako.
Your children are going to be a blessing.
Watoto wako wanaenda kufanyika baraka
In Jesus' mighty name.
kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Are there more?
Je, kuna wengine kuja?
Come. You don't want a blessing?
Hautaki baraka?
Please come. I see some of you.
Tafadhali kuja, natazama naona wengine wenu.
Wastahili wewe. God bless you. Lord, I want to thank you for this woman.
Mungu, nataka kushukuru kwa ajili ya mke huyu.